Weka mkono wako wa kushoto kichwani na shikilia nguo au picha kichwani, mkono wako wa kushoto, wa kulia nyosha. Mkono wa kushoto umejaa heshima na utajiri, mkono wa kulia umejaa wingi wa siku na uzima. Kunyosha mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto weka kichwani. Sema maneno haya wote tuseme. Sema Bwana Yesu. Toa sauti, sema Bwana Yesu, Mungu mwaminifu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Ee Bwana Yesu, leo natoka na baraka zangu, natoka na kibali kwa ajili ya wababa wote. Ee Bwana Yesu, tunawafungua, tunawafungua leo, wawe vichwa vya mafanikio, wawe vichwa vya Kristo, wapate kuokoka, wapate kukujua Yesu, wababa wote. Ee Bwana Yesu, waone mema, waone kibali, waone ushindi, waone mema yote. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo, kaka zake wafunguliwe, baba yake afunguliwe, mume wake afunguliwe. Ninatamka Yesu uwe kichwa. Hebu ita, mwambie Yesu uwe kichwa cha familia yangu, mwambie Yesu uwe kichwa cha familia yangu. Mwaminifu uliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Mungu mwaminifu uliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Hakika neema yako, baraka zako, mema yako na kibali chako kiwe juu yetu.
Hakika neema yako, baraka zako, neema yako na kibali chako kiwe juu yetu.
Ee Bwana Yesu, tunaposimama leo kwa malango ya wababa, ya wanaume, Ee Bwana Yesu, uachilie kibali, uachilie baraka, uachilie mema na rehema zako na huruma zako zikatawale, zikatawale, zikaonekane kwenye familia mpaka watoto, mpaka vizazi.
Ee Bwana Yesu, tunaposimama leo kwa malango ya wababa, ya wanaume, Ee Bwana Yesu, uachilie kibali, uachilie baraka, uachilie mema na rehema zako na huruma zako zikatawale, zikatawale, zikaonekane kwenye familia mpaka watoto, mpaka vizazi.
Ee Bwana Yesu, Mungu mwaminifu, tunaamini, tunajua.
Ee Bwana Yesu, Mungu mwaminifu, tunaamini, tunajua.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wababa wengi hawako makanisani, si kwamba hawapendi, bali ziko nguvu zinazowashikilia, iwe kiuchumi, iwe kimahusiano, iwe kifamilia, iwe katika mila, iwe katika ndugu, iwe katika ukoo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wababa wengi hawako makanisani, si kwamba hawapendi, bali ziko nguvu zinazowashikilia, iwe kiuchumi, iwe kimahusiano, iwe kifamilia, iwe katika mila, iwe katika ndugu, iwe katika ukoo.
Kila malango, kila malango yaliyowashikilia wababa wote leo lazima yawaachie, lazima yawaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila malango, kila malango yanayowashikilia wababa wote leo lazima yawaachie, lazima yawaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu, niko tayari kupokea mema, niko tayari kuziona baraka zako na mema yote ikatawale juu ya maisha yetu.
Sema niko tayari kupokea mema, niko tayari kuziona baraka zako na mema yote yatawale juu ya maisha yetu. Fungua Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 6, usikae. Na mwingine aende Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 16. Anza Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Karibu.
Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Heri kila mtu amchaye Bwana Yesu, ndiye katika njia yake, aendaye katika njia yake.
Anza upya.
Heri kila mtu amchaye Bwana Yesu, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana Yesu. Bwana Yesu akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema. Amen. Tukae.
Ndio.
Huwa wanasema wanawake wako wengi makanisani. Nenda kwenye mpira ndio utajua mji una wanaume.
Ndio.
Wamejaa kwenye mpira wengi.
Amen.
Mpira imekuwa kiburudisho kwao. Si kwamba ni dhambi wala ni makosa, sijasema dhambi wala makosa kuangalia mpira, lakini nataka uangalie kwa nini wanakimbilia huko. Anaona akifurahi, akishangilia shangilia, akavua shati, anaona kidogo amepunguza stress, anaona kidogo amepunguza mawazo.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hakuna watu wanahitaji faraja na kutiwa moyo kama wanaume.
Amina.
Watu wananishangaa. Simamia kusudi Yesu aliyokupa.
Ndio.
Simamia kusudi Yesu aliyokupa.
Ndio. Amina.
Kama huyo mwanaume amekuoa mpaka amekuweka ndani, analala hapo kwako, anakupa hela ya matumizi, anasomesha watoto, hiyo inatosha. Kama kuna mapungufu, piga magoti, Yesu atamsaidia, atamfungua. Acha mashindano. Nazungumza na wamama.
Amina.
Nazungumza na wamama.
Amen.
Penina ijapokuwa alikuwa na watoto wengi, Penina watoto wake hawakubarikiwa. Hana aliyechelewa kuzaa, Hana aliyedharaulika, hana watoto, alikuja kupata mtoto huyu akawa mbarikiwa kuliko watoto wote.
Mo.
Baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Mungu wakati mwingine huangalie mapungufu ya huyo mwanaume, anaangalia kusudi ya hiyo familia.
Amina.
Anaangalia kusudi ya hiyo familia.
Familia
Nuhu peke yake alikuwa mwenye haki. Nuhu peke yake.
peke yake.
Kasome Biblia. Nuhu peke yake alikuwa mwenye haki. Lakini Mungu akamwambia, wewe ni baba, huwezi ingia kwenye safina peke yako. Beba na familia, beba na wakwe, beba na watoto na wajukuu, ingia nao.
Ndio.
Kupitia baba mmoja mwenye haki, familia inaweza kuokolewa.
Amen.
Amen.
Familia inaweza kufanikiwa.
Amen.
Amen.
Tunapoomba Yesu awafungue wa baba, maana yake tunataka kuruhusu baraka za Yesu zishuke mpaka kwa watoto, zishuke mpaka kwenye vizazi.
Amina. Amen.
Sifa ya mwanaume ni mbegu. Piga kelele, sema ni mbegu.
Ni mbegu.
Ni mbegu.
Ngoja nikupe mfano. Mwanaume ni mbegu.
Mwanamke ni mti, watoto ni matunda.
Amen.
Rudia.
Mwanaume ni mbegu, mwanamke ni mti, watoto ni matunda.
Rudia tena.
Mwanaume ni mbegu, mwanamke ni mti, watoto ni matunda.
Rudia tena.
Mwanaume ni mbegu, mwanamke ni mti, watoto ni matunda.
Wewe unajisifia watoto wangu wazuri, napenda watoto wangu, ni mbegu yako hiyo. Wewe ni mti tu uliyepata ile mbegu ikazaa lile tunda.
Ndio.
Mwambie mwenzako heshimu mbegu.
Heshimu mbegu.
Mbona atoe sauti? Mwambie tena, heshimu mbegu.
Heshimu mbegu.
Za maharage, za mahindi utajua mwenyewe. Wewe mwambie tu heshimu mbegu.
Mbegu.
Ndio maana kwenye uzao, uzao ni mwanaume, kizazi ni mwanamke.
Ndio.
Mwanamke hana uzao, ana kizazi.
Ndio.
Uzao ni wa mwanaume. Tunapoombea wanaume, maana yake tunaachilia uzao wa baraka.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Mimi ni baba yenu kwa sababu nimewapa mbegu ya Kristo.
Amina.
Piga kelele na makofi. Ile mbegu ya Kristo imekufanya wewe leo ukawa mti wa Yesu unaozaa matunda ya Injili.
Amen.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ijapokuwa mna walimu wengi wengi wengi, lakini hamna baba wengi.
Ndio. Ndio. Wengi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nenda kwenye uvuvi. Kwenye uvuvi ni wanawake wanaume?
Wanaume.
Na wauliza maswali. Kwenye uvuvi wanaoenda kule na zile mitumbwi na ngalawa ni wanawake wanaume?
Wanaume.
Wanawake wanasubiria samaki hapo, wanasubiria dagaa. Wanaume wanazama ziwani.
Ndio.
Wanaume wengine wanauana ziwani.
Ndio.
Wengine wanalogwa kule.
Ndio.
Wengine wanapotea ziwani.
Ndio.
Nilikuta mwanamke amepotea ziwani ni yani ni ngumu
Kabisa.
Nani anahitaji maombi?
Mwanaume.
Nani anahitaji kutiwa moyo?
Mwanaume.
Nani anahitaji kubarikiwa?
Mwanaume.
Nani anahitaji kufunguliwa?
Mwanaume.
Inua mikono yako, sema leo tunawainua wababa.
Leo tunawainua wababa.
Sema amen kubwa.
Amina.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Siku zote wababa wamebeba kusudi.
Amina.
Baba ni mfalme. Baba ni nani?
Ni mfalme.
Ni mfalme.
Ni mfalme.
Kila baba ni nani?
Ni mfalme.
Ni mfalme.
Kila baba ni nani?
Ni mfalme.
Ni mfalme.
Ndio.
Wewe kusikia kuna mama, kuna mwanamke anaweza mwambia mke wake, kuna mwanamke anaweza mwambia mume wake leo hamna kusali, tukae nyumbani.
Hapana.
Ila wanaume
Sana.
anakuambia leo kaa hapa, hamna kwenda kwa kifaru.
Kabisa.
Uongo kweli? Na mwanamke anatii ati.
Kweli. Anatii.
Alafu siku nyingine anamwambia leo twende, tunaenda wote.
Ndio.
Halo.
Amen.
Ni mfalme.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine kuongoza wafalme ni kazi.
Kabisa.
Kuongoza wafalme ni kazi.
Ni kazi.
Unampangia naye anakupangia.
Kabisa.
Unamwambia naye anakuambia.
Hapo sasa.
Mpaka mtu awe na Yesu, moyo wake upondeke.
Amina. Amen.
Sasa ananyenyekea, anajua kwamba kuna mfalme Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme.
Ndio. Amen. Amen.
Ukisikia mizimu, sasa kuna kitu nataka nikusaidie ukifahamu leo.
Ndio. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amina.
Mizimu inakaa sana kwa wanaume kuliko kwa wanawake,
Ndio.
kwa sababu mizimu inatafuta watu wanaoweza kurithi au kurithishwa kwenye ukoo.
Ndio.
Halo,
Amen.
Amen.
halo,
Amen.
Amen.
halo.
Amina.
Amina.
Ila wanawake wengi wanakuwa na majini na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wanatembea na vitu vya uchungu uchungu, hasira hasira, uchungu uchungu, wivu wivu, husuda husuda. Yale ndo mapepo. Unafahamu mtu hata ukikasirika, hata ukabeba chuki ndani yako, lile ni pepo tayari.
Ni pepo.
Ni nini hilo?
Ni pepo.
Ni pepo tayari. Lakini mzimu unaendana na tabia. Mizimu huwa inakaa mahali. Kuna mizimu inayopenda pombe, kuna mizimu inapenda matambiko, kuna mizimu inapenda misiba, kuna mizimu inapenda sherehe, na kuna wengine mizimu yao iko kwenye ngono, na wengine mizimu yao iko kwenye ushirikina, na wengine mizimu yao haitaki mtu abadilishe dini au dhehebu. Inakwambia kabisa hatutaki dhehebu jingine. Hawazungumzii Injili, wanazungumzia dhehebu.
Ndio.
Ile ni mizimu. Alo, alo, alo.
Amen. Amen. Amen.
Sema wa baba wote leo tunawatoa kwenye mizimu, iachie
Wababa wote leo tunawatoa kwenye mizimu, iachie
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukisoma Mithali 17 mstari wa 6, nisome pale, na Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Soma.
Mithali 17 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Wana wa wana ndiyo taji ya wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao.
Utukufu wa watoto ni mama zao.
Ni baba zao.
Utukufu wa watoto ni mama zao.
Ni baba zao.
Ni mama zao wamezaa kwa uchungu.
Ni baba zao.
Utukufu wa watoto ni mama zao.
Ni baba zao. Baba zao. Wana wa wana ndiyo taji ya wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao.
Tukitafuta utukufu wa watoto lazima tuombee wa baba.
Amen.
Amina.
Tukitaka baraka za watoto lazima tuombee nani?
Wa baba.
Wa baba. Sema amen.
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 Hakuna mwanaume asiyekuwa na hela. Kama mume wako hakupi hela, kuna mahali anapeleka hela.
Amen.
Ndio.
Hata usipopiga makofi itasaidia.
Kabisa.
Tengeneza njia zako upewe hela.
Amen.
Halo.
Amen.
Na mwanaume ni rahisi kujua. Akibadilika tu hata matumizi anakupunguzia.
Ndio.
Alikuwa anakupa 5,000, anaanza kukupa bukubuku.
Ndio.
Alafu anakuambia uchumi unasumbua.
Ndio.
Hapo sasa.
Kumbe kuna mwingine anakula.
Amen.
Kabisa.
Kwa mwanamke ukiona hela imepungua, anza maombi.
Amina.
Kabisa.
Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sasa wanikupe siri nyingine kubwa zaidi. Mwanaume huwa hapendi, mwanaume huwa anashawishiwa. Watoto nimewacha, watu wazima wamenielewa.
Kabisa.
Amina.
Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Rudia mwenyewe.
Amen.
Rudia. Si ulikuwa unanisikia? Nimesemaje?
Wababa wapendi wanashawishiwa.
Rudia tena.
Wababa hawapendi, wanashawishiwa.
Wanaopenda ni wamama.
Ndio.
Uwe na ushawishi kwa mume wako.
Amen.
Uwe na ushawishi kwa mume wako.
Amen.
Kama Delila aliweza kumshawishi Samsoni akamnyoa nywele ikaisha. Wewe umekaa tu unahangaika tu. Mume wangu anipige simu. Hatoi hela. Ana wanawake. Hanipi hela ya kusuka. Haji nyumbani. Akikuomba simu nasema ina vocha. Mpe simu apige mpaka achanganyikiwe.
Amen.
Biblia inasemaje? Haijasema mwanaume mpumbavu bomoa nyumba. Imesema hivyo?
Hapana.
Imesema hivyo?
Hapana.
Imesemaje?
Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Anafanyeje?
Kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa mikono ya mme wake.
Ya kwake.
Kwa mikono ya mme wake.
Ya kwake.
Halo.
Amen.
Halo. Muulize we mama, mikono yako inabomoa nyumba, inajenga nyumba? Kuna baba mmoja alimwachia mke wake hela. Halo.
Amen.
Akamwambia hii 700,000 hii tunza, tutaifanyia maendeleo. Akasema sawa. Yule baba akasafiri. Aliporudi akakuta yule mama amenunua masofa. Mwanaume akasema hapa sina mwanamke, akatafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo huo ni mfano tu mdogo. Mwanamke, Yesu amekupa nafasi. Simama kwenye nafasi.
Amen.
Simama kwenye nafasi yako.
Amina.